Na wale mmewachagua kama huyu mama county ni marafiki zetu wakubwa sana, na mheshimiwa mjumbe wenu hapa Injinia Duarte, tutashirikiana sisi wote kuhakikisha kwamba mipango hii yote ya serikali imekamilika vile iliahidiwa na mheshimiwa rais wetu. Na ukiona tukitembea namna hii, mimi ni kama yule John the Baptist mwenyewe anakuja. Na kila mahali tumepita leo asubuhi, nimeambiwa kwamba nimwambie mwenyewe akuja haraka iwezekanavyo, na ujumbe atapata leo hii kwamba nyinyi watu wa Gatanga mnahitaji atembee pande hii, fungue barabara hii, asalimiane na nyinyi, ama namna gani? Basi namna hiyo. Sasa ninawaomba tafadhali wananchi, jambo moja tu tafadhali nawaomba, tusikatie yale maagizo tunapewa na Mheshimiwa Rais wetu, na tukae sisi wote pamoja. Mimi nakubaliana na hawa viongozi wenu, wajumbe, wabunge, vile MCA wenu amesema hapa na wale viongozi wengine. Wakati huu ni wakati wa kazi, ni wakati wa kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo imetekelezwa, ni wakati wa kuhakikisha kwamba ahadi zilizotolewa na rais wetu na viongozi wengine wetu wa kitaifa zimekamilika ili tusaidie wananchi wetu. Hilo ndilo jambo la maana wakati huu, na ninawaomba tafadhali tusigawanyike. Sasa mambo ya kugawanywa, mnaambiwa hawa ni wako namna hii na wale ni wako upande ile ingine na hii iko namna hii, hiyo ni kitu ambayo itaharibu nchi yetu. Tafadhali tukae sisi wote pamoja kama wananchi ambao tumebarikiwa kuwa na nchi ya amani na nchi nzuri kama hii nchi yetu ya Kenya ilivyo. Sisi kama viongozi wa serikali tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu tutahakikisha kwamba ahadi zote zilizotolewa na miradi yote ya maendeleo inaendelea mbele. Hatutaki kazi ya serikali isimame katika sehemu hii ama sehemu nyingine yoyote ya nchi hii. Ndio mmeona katika ile kamati ya mawaziri tumeanza sasa kuzunguka katika kila mradi. Mtaona wiki ijayo vile tutawanyika katika makundi matatu kuhakikisha kwamba tunaenda katika sehemu nyingi za nchi yetu.